Leo katika Milele Drive.
Kubadilisha mitindo pale nyumbani. Ukiwa na mzee, mambo ni missionary tu.
Wacha nikwambie kitu moja.
Yes.
Inategemea sana mwalimu aliyekufundisha ndoa ni nini. Kwa sababu sio walimu wote hata wao wana hekima ya kila kitu. Walimu wengi wako na knowledge, hawana wisdom.
Aha. Ndio. Yes.
Knowledge comes when you read and you are taught.
Mm. Yes.
Wisdom comes when you fear the Lord.
Aha.
Unaona? Kwa hivyo kinachomwagiliwa wale ambao wanajifanya wanachukua kanisa wanaitoa kanisani wanaipeleka kwa nyumba.
Ndio.
That's the main problem. Ni kama tu polisi tu akitoa upolisi kwake apeleke kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Aanze kuambia mke wake kuja hapa, kaa chini, naitwa nani? Kuja na mama yako, simama, tandika
Basi
Enda jikoni tengeneza.
kitanda, toa nguo, kaa hivi, inua hivi. Hiyo mambo yote huwezi.
Ndio.
Unaona? People lazima watu wajue kuseparate mambo.
Aha.
Kuna sasa tuko katika msimu wa mpira. Kuna pahali unaweza shika mpira na mkono iitwe foul.
Aha.
Na ni uwanja tu.
Yes.
Na kuna pahali ingine unaweza shika hiyo mpira tu na mkono iitwe penalty. Na ni uwanja tu.
Mhm.
Mm.
Ya? Kwa hivyo watu lazima hata wao watumie common sense.
Ndio.
Lakini pasta, na wale wa baba ambao wanakuulizanga hiyo style uliiona wapi?
Mm.
Mbona hatukuwa tunafanya hiyo style kitambo?
Sasa pati ya huyu baba ni ufara.
Eh. Eh.
Akiwa fara atakuuliza. Si hata kuna wana ukiendelea hiyo kazi unasikia anakuuliza, ushawahi kusikia mtu mwingine amefanya hivyo ninafanya?
Yes.
Sasa unashindwa, huyo anauliza ile experience yako naye.
Anauliza na ukisema eh.
Baba kama ni mwerevu angeuliza yeye, unataka nyumba yetu tuweke ceiling gani? Kwa
Eh.
Aha.
sababu wewe ndiye unaangaliaga juu.
Ndio.
Kwa hivyo unajua ceiling mahali nyingi.
Eh.
Swali lingine, nguo ambazo tunavaa hizi, unapata siku hizi maboys wanavaa mpaka wanasag. Ni makosa kuvaa hivyo ukiingia kanisani?
Wacha nikwambie kitu moja. Kuna nyimbo tunaimba. Na sitakwambia ni ya wapi, lakini wewe ndiye utakuwa ukiniambia.
Eh.
Ndio.
Eh.
Kawira witũ tonya thĩinĩ, oega kenge mwana ndanyitagwo, na wanayo maganyitagwo, mwana mbeliva yaye, mwana mbeliva yaye, mwana
Mwana yaye mwana
Mwana mbili na yekera.
mbeliva ye kore.
muciekirwo.
Hiyo nyimbo unaweza imba kwa mazishi?
Hapana.
Hapana.
Kwa nini?
Hiyo ni nyimbo ya furaha.
Oh, kwa hivyo nyimbo ina sehemu yake. Na hii ingine. Mwana wito, mwana wito, mwana wito, thiĩ na wega.
Hapo najua ni kubaya.
Ni kubaya. Si hata hujaambia hiyo wimbo ni wa nini, lakini unaelewa.
Ndio.
Ukitumia common sense utaweza jua ni nguo gani ya kanisani na ni nguo gani ya picnic na ni nguo gani ya hiking na ni nguo gani ya Easter na ni nguo gani ya Christmas na ni nguo gani ya kwenda evening.
Ndio. Mhm. Yes. Yes. Ndio. Lakini sasa kuna pasta ambaye anafukuza, anasema wewe skati yako fupi toka hapa.
Skati na mwenye kuvaa haona shida.
Mm.
Shida ni pastor.
Mm.
Yeah.
Na niulize pasta, na style ya nywele, kuna mtu alikuwa amefukuzwa kwa sababu ako na marasta.
Style ya nywele. Sikiza hapa.
I.
Sikiza hapa.
Eh.
Nywele ni yako.
Ihe. Na rasta ni zako.
Nywele na mimi na pastor
I.
Mm.
tunaulizana nini? Kanisani kwetu tuko na rasta karibu 7.
Lakini si labda alikuwa anasema upako hautaingia.
Sikiza hapa. Upako, kwani upako inaingia nywele?
Si labda kwa sababu ana.
So muumini wewe leta kichwa chako na masikio mawili na macho, usikilize neno.
The work of the word of God is to change the heart and the way of thinking.
Na niulize. I.
Unaona?
I.
Ndio.
Lakini mimi sio mtu wa kushinda akiambia watu ati wewe umevaa nguo fupi. Kama umevaa fupi ilikuwa na sababu.
Eh.
Ya? Si ndio? Ulikuwa na sababu, ni shida yako.
Hiyo ni shida yako.
Na watu wenye ulala na stockings, t-shirt imeandikwa sengenge ni ng'ombe na bado wameolewa.
Ama Jubilee tuko pamoja.
Wanalalaga nazo kwa sababu hata wakati walikuwa uchi hawakufuata faida.
Itabidi tuachie hapo Man Kush, inabidi tuachie hapo. Yamekuwa ni mazungumzo ndani ya Milele Drive. Dakika naona tayari.